Unajua kinachowapa wakati mgumu Yanga au maswali mengi, wanataka kiini cha mechi kuhairishwa ni nini? Yanga wanataka kiini, kwa nini mechi imeahirishwa, na wakati huo sheria na kanuni ziko wazi. Sheria na kanuni ziko wazi, kwa nini hazifuatwi? Kama sheria hazifuatwi, maana yake ni kwamba hawa watu hawastahili kuwepo madarakani. Na mimi ninaunga mkono hoja Yanga kusema viongozi hawa hatuna imani nao, na hekima ni kuweza kujiuzuru, sio kukaa madarakani. Unanipata vizuri ninachosema? Hekima ni kujiengua madarakani.
Hiyo ni hekima.
Ni hekima na ni busara sana.
Waitumie wenyewe.
Bodi ya ligi na kamati zake. Yanga hapa na tatizo gani? Au Simba hapa na tatizo gani? Mimi sioni. Kwa sababu kama amekamatika mtu ambaye amefanya kosa, issue ni kuadhibiwa tu. Sheria si ziko wazi? Shida iko wapi? Wahusika wa usimamizi wa sheria na kanuni wanafanya kazi gani? Maanake hayo inabidi wapigwe msasa, maanake inabidi hekima na busara itumike. Wao ndo watuachie ofisi. Huu ndio muda. Nilitegemea hadi kufikia leo tarehe 20 na kitu washaondoka ofisini. Wanafanya nini ofisini?